Ukitaka Mungu aingilie kati maisha yako, kubali kutoa sacrifice. Mwambie Mungu, sema na mimi, kitu gani nikifanya maisha yangu yanabadilika. Usijihurumie. Ibrahim, Mungu alikuwa ashamwahidi baraka muda mrefu, lakini ni mpaka siku Mungu alivyomwambia nenda umtoe Isaka. Hiyo ndio siku Mungu aliapa. Yaani zile baraka ambazo Mungu alibariki Ibrahimu ile siku zilikuwa zimewekewa na kiapo. Mungu aliapa akasema, leo Ibrahimu, hakika kukubariki na kubariki. Unajua kama huna mtoto huwezi kumuelewa Ibrahimu. Umemsubiri mtoto miaka 25, si ndio?
Ndio.
Alafu Mungu akwambie nenda ukamtoe. Ukisoma ile habari ya Ibrahimu kwenye kitabu cha Jasha, kuna kitabu kimoja humu kwenye Biblia ya Kimo, lakini kimeelezea yale mambo vizuri. Kile kitabu kinasema Ibrahimu alikuwa analia machozi ule muda anamfunga Isaka pale. Yalikuwa ni machozi yanamtiririka. Lakini Isaka anamwambia, baba, kwa kuwa ni Mungu ametaka unitoe, nitoe tu. Nitoe tu, hamna shida. Na Isaka anamwambia babake, nifunge vizuri. Mimi nimekisoma kile kitabu. Haleluya.
Amen.
Hiyo siku nilikisoma, nilienda kulala nahisi kama nilikuwa natetemeka. Niliona mambo ya ajabu. Yaani anamwambia nifunge tu. Mimi ni unajua wakati mwingine mimi nilikuwa najiuliza hivi, na maana Isaka wakati babake anamfunga, wewe hamna we. Yaani mzee anajikuta anamweleka. Mzee wewe toka na mambo yako ya Mungu. We. Unafikiri eti jamani mzee wa kanisa, vijana wa siku hizi wanakubali. Budoya ungekubali wewe ufungwe. Ngoja niwaambie na watu wa Mungu, mambo tunayoyaongea kwenye Biblia tunayataka, hatuwezi tukafanya walipokuwa wanafanya wao. Hatuwezi. Wewe leo uwe Isaka, wewe ungekubali ufungwe kwenye ile nani madhabahu. Leo tuko hapa tunasema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu onekana. What have you done for this God? Umefanya nini? Uko tayari kufanya nini kwa ajili ya huyu Mungu? We are not ready. We are not. Nimekaa nikatafakari hili somo nikasema my God. Nikasema hivi, unajua sasa huko Afrika na Tanzania in general, nilikuwa hapo naangalia bahasha za watu. Hivi nyewe mnajua kuna watu wameacha kusali hapa kanisani siku tulipo hapa bahasha za zaka. Do you know that? Ndio maana kuna watu watakufa ni maskini. Sasa Mungu atakusaidiaje? Haleluya.
Amen.
Kutoa shilingi 2000. Bora nife. Aya. Anama na kanisa. Elfu hizi
Mbili.
My God. My. Kuna siku moja nilikuwa Mbeya, tumefanya semina, nguvu za Mungu zimetembea. Bwana akanipa neno, akasema jamani, nyewe washirika fanyeni kitu kwa ajili ya mchungaji. Mama mmoja akaahidi TV. Nikasema jamani, kweli leo watu wametoa, na watu wengine walitoaga toaga. Nikuja kuwapigia simu wale watumishi, hivi yule mama aliahidi TV, akasema hata kanisani aje. Ay, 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 ay. La, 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 la. Kutoa. Hapo ndio utajijua kama Mungu nampenda. Kutoa. Mungu nitakufanyia yote. Baba, mwaka huu najitoa kwako. Yaani Baba, mimi sema lolote nitafanya Mungu. My God. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na hapo nataka niweke ni balance vizuri. Haleluya.
Amen.
Nataka huduma hii tuanze kutoa. Haleluya.
Amen.
Hivi unajua Mungu, mahali pekee ambapo Mungu amesema ukanijaribu ni eneo la utoaji. Hamna sehemu nyingine Mungu amewahi kutoa ahadi kama hiyo. Ni eneo la nini?
La utoaji.
Alafu pale watu waga wanafikiria Mungu alikuwa anaongelea zaka. Ngoja nikurudishe. Hebu tusome ile Malaki 3. Mimi nataka mpone. Haleluya.
Amen.
Mimi nataka mpone. Na zaka ni ya muhimu, lakini Kuna kitu kinaitwa sacrifice. Zaka sio sacrifice. Haleluya.
Amen.
Kwani hivi ukitoa zaka unashindwa kuishi? Sacrifice ni ile sadaka ambayo ukitoa hata uelewi mwezi unaishaje. Na hiyo sio ya kila siku, ila huwa ina kipindi chake. Haleluya.
Amen.
Na leo naongea na watu wale ambao kuna mambo, kuna nini?
Mambo.
Unamwomba Mungu na hayasikii maombi. Jenga madhabahu ya dhabihu. Haleluya.
Amen.
Jenga madhabahu ya dhabihu. We mwenyewe jitoe uwe dhabihu. Unajua mimi nashangaaga hivi inawezekana vipi hapa kanisa mpaka saa 1 hamna mtu, saa 2 Na wiki tunakuja Ijumaa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Hivi una jamani, tuache kujifanya hatuna shida. Mungu naye atatuangalia. Mungu atafanya nini?
Atatuangalia.
Utakuwa na mamistari mengi ambayo hayatimii. Njoo hapa kanisani. Kuna mtu ajue kujitoa chochote, hata kudeki hujawahi. Kila kitu umeachia wengine. Ngoja ni balance kwanza. Malaki 3 mstari wa 9 na wa 10. Ngoja tuanze mstari wa 8. 8, 9 na 10. Anasemaje? Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na nini?
Dhabihu.
Zaka na nini? Na dhabihu.
Dhabihu.
Kwa hapa chini anaposema leteni zaka kamili. Zaka kamili ni ile iliyochanganyikana na nini? Na dhabihu. Mungu anataka, yani Mungu anapenda pale tunapotoa kila kitu. Kuna clip ya Moses Kulola, sijui na yenyewe leo ni post. Anasema toa vyote, baki hivyo hivyo. Anasema ukiahidi kitu kanisani, haleluya, toa.
Amen.
Usipotoa nyumba itakorogwa na nani? Na mkorogaji. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hasa tukifundisha hivi watu wanakuja, unajua prophet, tuko kwenye neema. Huwezi kumfundisha mtu kwamba ukitoa sadaka, sadaka haiwezi kukupa ndoa. Ndoa unapewa na Yesu pale msalabani. Ndugu yangu, ndugu yangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haya. Hivi kwani hivi unajua kuna muda hata hauhitaji hata kubishana na mtu. Basi tusibishane. Wewe fuata njia yako itakupa nini? Matokeo. Na mimi nifuate njia ya. Watu huwa wanatoa sadaka. Watu huwa yaani mimi nakwambia hivi, watu huwa wanatoa, watu wanajitoa. Kwenye hizi huduma hizi mnasikia watu wameinuliwa. Siku moja nilikuwa namsikiliza Apostle Joshua Selman, akasema kuna kijana kwenye huduma yake alimnyoshea suti zake mwaka mzima. Anafanya kazi ya kufua na kunyosha suti za apostle. Mwaka
mzima.
Ule mwaka ulipoisha, Mungu alimpa bonge la promotion. Yaani unajua sisi tukisikiaga shuhuda tunakimbilia kwa mbele, utagongwa na kichwa cha treni. Fuatilia ule mstari vizuri. Haleluya. Sasa hivi ukisikia ushuhuda wa Prophet Baraka, jamani usianze na mimi hapa. Yaani utakuja nitendea haki. Utakuja nitendea nini?
Haki.
Wageni. Hapa kanisani kuna wageni. Haleluya. Angalieni juu. Mnaona hii kenchi hii nilitoa sadaka mimi peke yangu, mimi. Bwana aliniambia chukua hiyo 400,000 kapige kenchi hii hapa. Ili bati karibia robo tatu hii. Bwana aliniambia nenda ukatoe. 600,000 yangu ambayo ninajiandaa nikatoe mahali. Bwana aliniambia nenda. Yaani leo hata itokee nini, naweza nikaja hapa nikaazima ngazi nikapanda hapo juu nikalishika hilo bati na kenchi. Haleluya.
Amen.
Alafu nikashuka.
Ah, wewe lazima Mungu ashuke. Lazima Mungu afanye nini?
Ashuke.
Lazima Mungu ashuke. Anaachaje kushuka? Na mimi siwezi nikakubali. Mtoto wangu alivyougua nilikuja hapa hapa, nikasema pale pale ndio tutaelewana na Mungu vizuri. Watu huwa wanatoa sacrifice. Na Mungu atakwambia. Na Mungu agani, Mungu, yani Mungu ni mtaalamu. Anaangalia kitu gani sasa hivi unakipenda. Anajua unapenda simu. Haleluya.
Amen.
Amen, zimekuwa chache. Haleluya.
Amen.
Hata kuna mtu anaogopa kutoa Nokia ya tochi. Haleluya. Hivi unajua ni hatari sana tunakoelekea. Nokia ya nini?
Ya torch.
Kuna watu mna nguo. Mwingine anasema mimi sina cha kutoa. Una nguo nyumbani, una nguo hujawahi kuivaa. Una vitenge hujawahi kuvivaa, una viatu. Si uvilete madhabahuni.